Mambo vipi?
Fresh basi Kama kawa.
Kama kawaida. Umevalia jezi yako ya Simba lakini pia una kadi kabisa ya mnyama. Lakini tunafahamu leo ni Yanga Afrika anacheza dhidi ya Dodoma Jiji. Nini ambacho kimekufanya umekuwa na vibe ya kuvaa jezi yako ya mnyama?
Lazima Yanga lazima wafunge. Lazima Yanga wafungwe.
Lazima Yanga afungwe.
Lazima afungwe, lazima wafungwe. Leo ni kifo hapa sasa hivi hamna.
Hii kutetema hii sasa hivi hakuna.
Sasa hivi hawapigi.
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 Lakini tiketi tayari umeshakata?
Tayari tiketi nimekata, lazima niingie kule ndani.
Na nini ambacho kimekuhamasisha wewe kukata tiketi mapema sana?
Lazima niingie nikawacheki kwanza. Nikawacheki Yanga. Lazima wafungwe na Dodoma Jiji.
Kwa hiyo nyinyi mmeandaa mikakati lazima?
Lazima wafungwe. Hana noma kaka.
Okay, asante sana. Ni nje hapa ya uwanja, lakini taratibu inaendelea hapa. Wadau wanaendelea kukata tiketi kuhakikisha kwamba baadaye wanaingia kwenye mtarange wa Yanga Afrika ambapo leo anakaribishwa dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini ngoja tuzungumze na wadau ambao wanajipatia tiketi. Kaka, mambo vipi?
Safi, habari.
Uko poa kabisa?
Nipo poa kabisa.
Umeshapata tiketi mapema?
Ndio, nishapata tiketi.
Utaratibu ukoje hapa kwenye tiketi?
Utaratibu watu sio wengi, watu wanaendelea kupata tiketi kama ulivyoona watu wengi wengi hapa wamejitokeza. Baraka.
Anazungumza na Baraka huyo, tuachane naye. Mambo vipi?
Poa kama kaka.
Umeshajipatia tiketi yako?
Bado ndo nipo kwenye foleni hapa na kata tiketi.
Lakini utaratibu ukoje?
Utaratibu ni mzuri. Unaendelea vizuri.
Na umejipangaje leo kuhakikisha kwamba leo unashuhudia chama lako Yanga Afrika?
Nimejipanga vizuri kushangilia na imani Mayele hawezi akatuangusha.
Leo Mayele mna uhakika naye leo.
100%.
Atatetema.
Atatetema uhakika. Uhakika kabisa.
Tuzungumze na brother. Brother, mambo?
Fresh.
Uko poa kabisa?
Huru.
Koti hili baridi au?
Hamna. Hamna.
Vibe tu. Poa poa. Bwana, tuzungumze na jamaa. Oya, mambo vipi?
Shwari, ni aje?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Tiketi ushapata?
Tiketi bado.
Kwa nini sasa?
Nasikilizia tu hapa mambo, si unaona watu.
Naona kama foleni hakuna, kiwa umekaa pembeni.
Foleni hamna, lakini Kuna mishe yangu tu hapa naifanya.
unavizia? Bro, mambo?
Fresh.
Mnyama huyu Jangwani?
Mimi mnyama.
Mnyama. Hebu unazungumziaje hawa leo? Kwa sababu kiasi kikubwa wakishinda leo nafasi yao ya kuelekea kuwanyang'anya ubingwa kama itakuwa inanukia hivi.
Jamaa washachukua ubingwa mpaka sasa hivi ninavyoongea.
Washachukua ubingwa mpaka sasa hivi?
Watachukua, hakika.
Washachukua. Umekubali yaishe.
Yeah.
Shabiki wa kwanza wa Simba ambaye amekubali mapema yaishe. Ngoja tumalizie na pale alafu tuondoke zetu sisi hapa. Anko, mambo vipi?
Swali mama kwaje?
Uko poa?
Kama kawaida.
Tiketi yako tayari mapema?
Kama kawaida ndio niona niko hapa ndani ya uwanja hapa. Naona ili ishakata tiketi hapa.
Hii dalili hii inamaanisha nini? Kuchukua tiketi mapema.
Yani kwa sababu viwanja vya mikoani vinakuwa vidogo sana.
Vinakuwa vina usumbufu.
Alafu sisi tunatoka mbali sana, kutoka Dar es Salaam.
Umetoka Dar es Salaam.
Toka Dar es Salaam.
Umekuwa Dar es Salaam pale Yanga amekwama mechi mbili. Amekwenda sare dhidi ya Simba Sports lakini na Tanzania Prisons. La leo vipi hapa Jamhuri hapa?
Yale matokeo ni kawaida ya mchezo. Mchezo kuna mambo matatu. Kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna kudraw.
Wewe itakayotokea lolote sawa tu leo.
Hapana.
Leo ni nini?
Sisi hapa leo maana yake ushindi tu.
Leo lazima mteteme.
Lazima yani maana yake mtu atake asitake leo ushindi kwa sababu katika programu yetu tushaichafua, lakini leo tunataka turekebishe ili tuweke sawa.
Okay. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Yusuf Nasoro Mapande kutoka tawi la Mtoni Mtongani.
Dar es Salaam Mtoni.
Mtoni Mtongani.
Ni mashabiki hao na wadau wa soka wakiwa wanajipatia tiketi ili kuhakikisha kwamba baadaye wanazama katika dimba hili la Jamhuri kuwashuhudia Dodoma Jiji dhidi ya Yanga Afrika katika mchezo wa ligi kuu. Unataka kuongea?
Habari yako bwana?
Salama kabisa, niambie bro.
Mambo safi tu.
Nipe maneno yako.
Hali ni hatari hatari, tena sio hatari kidogo. Yaani yale waliokuwa wanasubiri zilikuwa tatu, zikawa tano, zikawa nane. Sasa sisi hatutaki kumwangalia mtu, tunafanya yetu, tumalize yetu mapema.
Ndio.
Kwa sababu muda mwingi walikuwa wakikaa wakisema tunamtaka Mayele, tunamtaka nani? Sisi tunaangalia yetu mapema. Hatutaki tena kwamba nani afunge. Tunataka tuchukue kombe letu mapema, turudi Dar es Salaam mapema, tukafurahi na siku yetu mapema.
Lakini jana wameshinda mchezo wa FA na mnakutana nao Arusha huko.
Sasa watu wametoka kucheza South Africa na mashindano ya klabu bingwa. Leo unacheza na Pamba, timu daraja la 4 sio la 5. Ukasema wameshinda Pamba tena nyumbani.
Sisi tunaongelea mashindano, tunaongelea kombe, tunaongelea kombe la Tanzania bara. Tulimisi muda mwingi na sasa tumeamua kulifanyia kazi. Hatuwezi kuongea na Simba. Simba hiyo hatujui pointi 7, 10, 15 huko. Wala tuwazii mashindano wao wanaocheza wao. Sisi tupate ubingwa wa Tanzania bara. Ubingwa wa NBC. Hatuangalii mashindano, si kombe la shirikisho. Tunataka tuchukue kombe na tutachukua kombe zaidi ya mara 5. Tunahakikisha paka Mama Samia anatoka madarakani ili kombe tunalo. Sasa Mama Samia ana miaka ndio mwaka wa kwanza. Hatujui mpaka miaka 9 mbeleni, kwa sababu uchaguzi unafanyika baada ya miaka mitano mitano. Huu ni mwaka wa kwanza Mama Samia. Kwa hiyo mpaka Mama Samia anatoka madarakani sisi tutakuwa miaka mingapi, ndugu mwandishi?
Unamaanisha nini? Yaani umehusishana vipi?
Namaanisha kwamba wao walichukua kipindi cha marehemu Magufuli miaka 4. Sisi tunachukua kipindi cha Mama Samia. Awamu ya kwanza miaka 4, tunamaliza na ile mingine 4 inakuwa 9. Yaani saizi wasome. Na kama ili kuonyesha tulimchukua Manara. Tukamchukua Senzo. Sasa tunachukua yule jamaa anapiga piga yule bwana ile vurugu. Tunataka kuhangaika hangaike tu ku Jangwani, akaekae sio anaita Molson, sio Mason, sio Molson. Huyo Molson.
Bwana, huyu ni shabiki na amemaliza hivyo. Jina lako ndo nani?
Mimi naitwa Bwana Pius Boniface kutoka Dar es Salaam aka Mtumishi.
Asante sana na mtumishi tumaliza naye hapo hivyo.